Hila, hila, hila.
Usaliti wa mapenzi umeletwa na hila moyoni.
Hapa. Yaani kwa huu sawa huu, wewe una habari salama mzee? Kwema sana.
Mashikamo.
Unaona wewe ndio unapokuja kuferi hapo. Mimi sijakataa kuoa lakini naangalia na hali yenyewe. Nikioa sasa hivi ndio nyumba za kupanga kama hizi. Ndio tuanze tena kusumbuana. Ni afadhali nijenge kwanza kule kwenye kiwanja changu, halafu baada hapo ndo naoa. Mimi sijakataa. Kwa hilo wazo ushughulikia. Kama unaona vipi kwamba mimi nakupinga mawazo yako fresh. Huyu si Mapuri huyu.
Ni yeye Mapuri.
Chumba mbona utegei mama?
Hii ndio faida ya pombe.
Sije mjini kaka.
Wewe unataka kufanya kitu gani?
Ajira nyingi
Achana naye huyu, kashiba pombe zake zisitupe sisi wakati mgumu. Hebu tuondoke.
Kumbuka huyu ni rafiki yetu. Alikuwa rafiki yetu lakini tunamjua.
Nisikili.
Sikiliza wewe, tusingekuwa tunamjua tungemwacha. Lakini sasa hivi tunajuana naye.
Atakuja baadaye tu pombe zikisha muisha, atasema sisi tumechukua pesa zake, wakati pesa yote kamalizia kwenye pombe. Sasa haina haja sisi tubebe lawama za bure, achana naye tuondoke.
nano.
Wema wako utakuja kusababishia matatizo makubwa sana.
Mwalimu wa Masel, hapa ni wapi? Usifike mbali pumbavu.
Sio wewe, hebu nyanyuka twende bwana, wewe vipi?
Hapa ni mnanipeleka
Alafu tutakuacha, usituletee unani.
nini?
Tuondoke nyumbani bana.
Kwani hapa ni wapi?
Hapo mwisho wa siku tutakuachia wewe.
Tulia basi.
Nitakupiga za kichwa. Oh, za kichwa.
Tuchanganye hapa.
Umpige nani wewe?
Nitakupiga za kichwa.
Sasa kama ungekuwa na nguvu singefika nyumbani.
Oyo oyo.
Alafu sijui kwanza ilikuwa linaenda wapi yani huyu. Pombe mbaya hizi.
Nimeuona mkono wake Bwana ushindi.
Mkono wa Bwana safi, twende.
Chini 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 chini. Mateso.
Ni ya nini? Yote ni ya nini? Ya nini?
Aki maneno kazugu.
Yote ni ya nini?
Shemeji.
Shemeji, imekuwaje?
Yani sasa mlete huyu.
Wena, wena.
Kama unavyoona shemeji.
Lala basi hapo.
Unishika lilo. Unishikaje?
Msogeze huko kwenye nani huko.
Shemeji, imekuwaje?
Kama unavyoona hali ya umeo ndo kama hii. Tumekutana naye kule njiani amedondoka chini, hajielewi. Tukaona tumlete mpaka hapa nyumbani.
Yaani kwa kweli shem, mtu kaaga anaenda shambani, cha kushangaza hata hela ya matumizi kaenda nayo. Sasa hivi ndo anakuja hivi.
Shemeji, yawezekana hiyo hela ndo ametumia. Lakini fanya hivi, umsubiri kwanza pombe imuishe. Labda utaweza kumuelewa.
Kwani kwa hali kama hii changamoto. Shemeji, ngoja sisi tuondoke tukaendelee na harakati zingine.
Shem. Haya shem, asanteni kwa kumleta.
Shemeji, endelea na majukumu.
Haya shemeji, asanteni.
Mama Ubanda. Mama Ubanda.
Kwa hali hii, eti sijui kila siku unabeba hela unaenda kunywa pombe. Hivi hali hii tunaweza hata kujenga kweli?
Sambaza.
Mama
Nini sasa mwanangu? Amefanyaje?
ametoka asubuhi, nimemwamsha kwamba aende shamba. Kaenda shamba, lakini saa 7 wamemleta wenzie akiwa hivi.
Mungu wangu. Jamani, ni pombe au ni nini? Tatizo ni nini? We Mapuli. Mapuli mwanangu nini? Amefanyaje na pombe atumiaje huyu mtoto? Hajawahi kutumia kabisa pombe Mungu wangu. Jamani, amefanyaje huyu mwanangu? Tufanye nini? Sasa nakuagiza maagizo kwamba mama, mimi naondoka. Chukua sasa huu nani unga, umkoroge unga mbichi ili aweze kunywa kwa inamsaidia. Na mimi nikatafuta dawa huku mama. Naomba ujitahidi. Haya, mimi naenda.
Haya mama.
Jitahidi sana mama.
Haya. Mume wangu, Habari za shamba.
Habari za shamba nzuri mke wangu. Tumepiga shamba. Yaani kiasi kwamba mwaka huu lazima wataniroga. Nimekulimia.
Hivi umeenda shamba kweli wewe?
Nilikuwa shambani. Sasa nilikuwa wapi?
Wakati umeletwa hapa na kina Maziku na Jumbe rafiki zako wale wa zamani hapa, ukiwa hata hujitambui. Alafu sasa hivi unaniambia ulikuwa shamba.
Hivi wewe mwanamke nikuambie nini unielewe? Nizungumze kipi ambacho utakifuata kinachozungumzwa na mume wako? Nimekuambia mara ngapi kwamba sitaki kusikia neno Jumbe, sitaki kusikia jina Maziku. Wewe kila siku Maziku Maziku hazikutoki mdomoni, unawataka?
Na watakata.
Sasa nisikilize. Nisikilize kwa makini. Usinivuruge, wewe mwenyewe unajua akili yangu mimi waga haijatulia.
Yaani watu wamekuokoa kule ukiwa katika hali mbaya wakakuleta hapa, alafu sasa hivi unaniambia niachane nao. Hivi wewe huaga huangalia hata maendeleo yao kwamba wewe na wao hamuendani yani. Halafu nikikutoleaga mifano ya wale kwamba wako vizuri kwenye maisha yao, alafu unawabishia, alafu hutaki hata wafanyeje. Alafu wewe ndo wamekuokoa kule ukiwa tabani ujielewi barabarani.
Wao wamenisaidia, hawajanisaidia. Sitaki kusikiliza, yani kusikia maneno yao au majina yao. Maana wale nawajua. Unafiki tu ni mwingi, sitaki kusikia bwana. Toka hapa kama unashindwa kutoka unatoka hapo unaondoka nenda huko.
Sasa sikiliza nikwambie.
Nini?
Mimi kwa tabia zako hizi za kuwa unabebwa na marafiki zako unaletwa hapa ukiwa umelewa chakali hujielewi, mimi ninakuacha. Tuachane kabisa. Mimi siwezi hayo maisha ya kuwa unakuja hapa yani hivi unajua umesumbua watu wangapi? Unajua umesumbua watu wangapi? Mama yako hapa amekuja utumbo na mkatakata, mwanae hata hujielewi. Na wewe nakuacha naenda kwetu.
Unaniacha unaenda wapi? Ah, we. Kama unataka kuniacha nayo kanikabidhi nyumbani.
Nikakukabidhi. Kati ya mimi na wewe nani anayetakiwa kumkabidhi mwenzie?
Kanikabidhi. Wewe si ndio unataka kuniacha?
Kwa hiyo kukuacha ndio nikakukabidhi nyumbani au wewe ndio unatakiwa unipeleke kwetu?
Maana ya kuvumilia ni nini?
Yaani kwa mipango hii mimi siwezi kuvumilia, naondoka.
Wewe mke wangu. Wewe mke wangu.
Nini? Nini? Unataka uniambie nini?
Mke wangu. Kweli pombe jamani, pombe ndo ivunje mji wako. Hebu kaa bwana, mambo mengine ya kuzungumza bwana mke wangu.
Kumbe
Tukae tuzungumze sawa, mimi nimekosea.
wewe unanieleza nini kwa mipango hii? Kama wewe ungekuwa ni mimi mwana, yani wewe ungekuwa ndo mimi, ungeweza?
Sawa basi tukae basi tuzungumze mambo mengine.
Nikae tuzungumze nini?
Sawa mimi sawa nimekosefu, lakini kuna masuala ya kuzungumza. Sasa pombe inakuachisha kwenye ndoa pombe. Eh? Pombe sindano bado imezinanili.
Ndoa ngumu kiasi hiki naweza mimi?
Haya basi, nisamee mke wangu. Nafikiria hili swala la pombe sintarudia. Nitakuwa kama watu wengine, nitaanza kujituma basi mke wangu. Kweli ujuniache, kweli uniache, kweli mimi unaniachaje kwenye nyumba kama hii peke yangu?
Mimi kwa kweli kama utaendelea, yani huo msamaha wako labda iwe kwamba unaacha kabisa. Yaani sitaki mimi hizo tabia za kwamba unatoka ndani, unachukua hela, unaletwa na marafiki zako umebebwa. Hivi kweli? Laiti ungelikuwa ni wewe.
Mimi mwenyewe nafikiria hivyo kuacha. Niache bwana.
Shangazi, hivi kumbe huyu mshenzi yupo hapa?
Yuko hapa ndio. Amefika muda mfupi kidogo hapa, alikuwa analelengeta amelewa. Nimempa chakula amekula, sasa hivi ndio naona nafuu.
Unajua shangazi, wewe ndio unampa kiburi huyu. Siku hizi mimi sisikilizwi ndani huyu. Nyumbani hashikiki. Asubuhi nimemwamsha twende shamba, akasema mimi na kilima wapi na wapi, mimi ni mchezaji wa mpira. Nikamwambia basi sawa, kwa vile wewe unataka kuwa mchezaji sio mbaya, basi upike sasa hapa shughuli za nyumbani ufanye. Cha kushangaa natoka shamba nakuta jiko limenuna. Kaweka maharage, hakuna alichofanya, kaondoka. Alafu nakuja namkuta huku. Kwa nini shangazi unafanya vitu kama hivi? Alafu nazungumza alivyo na jeuri, amekaa kimya. Nakuuliza, wewe ulikuwa wapi?
Wewe mwache. Kosa sio lake, ni langu mimi mwenyewe. Nilikuwa sijui uko mlivyogombana.
Shangazi, mwanao unamdekeza huyu. Nimemwacha nyumbani hakuna alichokifanya. Nimekwenda shambani kule kupambana ili apate kula. Halafu sasa hivi shangazi unasimama katikati kumtetea kwa vile ni mwanao huyu. Okay, haina shida. Mimi nachoomba tu, hata mimi ni mwanao. Naomba unipatie chakula na mimi nile.
Ngoja nikakupe chakula.
Dogo unadharau sana. Nitakuja nikukaushe. Wewe chukulia fresh sasa, unachukulia. Wewe Malingo. Wewe njoo basi.
Usije kama hili lipumbavu ashakuwa cha pombe huyu. Afadhali wewe una niangalia na nilia hapa. Pate pate hata na wewe. Kuja nikumalize mimi. Uye fresh.
Mwingine wa makini.
Ah, Maziku. Ah, afadhali ndugu yangu.
Ah. Tupo bwana. Tupo. Karibu tule.
Shemeji, naomba maji maki mimi ni mkulima, haina haja ya kuanza kukaribishana hapa. Nausha basi. Naona. Yaani hapa dogo kanifanyia kitu kibaya sana.
Kitu gani tena?
Nimeenda kule nikakuta hajafanya chochote.
Chochote?
Sawa, kofia hapa. Mom. Ameweka maji tu na maharage. Hajachochea. Kapita hivi. Yule dogo ni mshenzi sana.
Alafu Jumbe, kila siku anakuambia, oa. Huyo mdogo wako hao utamtegemea mpaka lini kupikia wewe?
Yaani hapo itabidi tu uoe. Hiyo swala la mdogo wako kumtegemea kila siku akupikie sio sawa.
Kwa hiyo shemeji, yani mimi yani leo tu kuja na njaa hapa nikula tu tonge hizi mbili tu. Mshaanza na kunisimangia chakula.
Hapana Jumbe rafiki yangu. Hatuna maana hiyo. Lakini inatakiwa wewe uoe.
Ndiyo, sijakataa, sio kuniongelea wakati tumetenga chakula. Shana kwenye chakula rafiki yangu.
Shukuru rafiki yangu. Wow.
Shoga.
Jamani.
Karibu rafiki yangu. We.
Za siku.
Nzuri, yaani ndio umeshakuwa hivi?
Shana mgeni.
Hata siamini.
Karibu.
Nimekutafuta mwenyewe, nimekuulizia huko.
Hapa nzuri. Za huko utokako. Nzuri. Poa. Mume wangu, shemeji, huyu hapa ni rafiki yangu. Anaitwa Zawadi. Zawadi, huyu ni mume wangu anaitwa Maziku na huyu ni shemeji yangu anaitwa Jumbe.
Okay. Shem, mambo?
Safi shemeji. Kwema utokako?
Kwema za huku.
Salama tupu.
Asante. Nani? Jumbe, mambo?
Safi, habari ya uzima?
Salama.
Kwema.
Shukuru.
Be.
Sasa siku.
Nzuri.
Umependeza huku mwenyewe. Nimepita huko mashamba yanang'aa tu, watu wanalima bustani nini. Tumeamua kulima mwaka huu.
Bwana rafiki yangu, yani huko umebadilika sana.
Naona lima.
Shoga yangu siku hizi nalima.
Hongera wenu. Jumbe, vipi mbona tazama?
Ah, safi tu.
Au umenifananisha?
Ah, mna shemeji. Maziku. Mimi niende kwa shemeji, asante chakula.
Baadaye.
Karibu tena shemeji, ila usisahau kuoa.
Haya. Da. Maziku. Hivi kweli ndiyo mimi nimechelewa, lakini wewe haikuwa sababu ya kukaa mpaka muda huu. Hivi unafikiria mimi sipendi kuota jua kama hivi? Yaani hizi dalili ni za kuwa kama mapuli hizi. Kwa nini unafanya hivyo? Shemeji, shida nini?
Hapana shemeji, unakosea. Rafiki yako hapo unavyomuona hayuko sawa kabisa. Sasa hivi ametoka kutapika na usiku mzima amekesha anatapika.
Oh, usaliti wa mapenzi unaletwa na hila moyoni. Oh, hila.
Hila, hila, hila.
Chuki kurogana,
Hila, hila, hila.
rafiki kugeuka adui,
Hila, hila, hila.
kutwa kurogana. Oh, hila.
Kucheka tulicheka pamoja, kuzunguka tulizunguka wote.